Naitwa Abel Nkurunziza. Mimi nimezaliwa Kongo ila wazazi wanatoka Burundi.
Ehe.
Mimi ni Mrundi.
Okay.
Yeah.
Tupigie Kikongo kidogo, ile lafudhi ya Kikongo ile. Ile
Acha mimi naongea Kibembe, misaobeni ole makala omoya ole.
Ehe. Ehe.
Hiyo ndio lugha tulikuwa tunaongea huko Tanzania, no, huko Kongo huko.
Yaani hapo sijaokota hata kimoja.
Hiyo nikawa nakwambia misaobeni, mambo vipi? Habari zako?
Okay. Mziki wa Injili wa kipindi hicho na sasa hivi utofauti wake unauonaje?
Mziki wa zamani kwanza wa Injili ulikuwa na maombi sana. Mtu alikuwa anapanga kurekodi, kwanza anapata muda kwanza wa maombi, anasoma Biblia, anapata ile message nzuri. Kwa sasa watu hawana muda wa kuomba, hawana maombi. Na ndio maana watu wengi wamechanganyikiwa, wanapofanya hizo nyimbo zao hazitoki, wengine wanaanza kujichanga na mambo mengine mengine ya kidunia,
Yeah, wanatumia vitu
nguvu za kidunia dunia hivyo.
Ehe.
Na hiyo sio nzuri.
Sio nzuri.
Mambo ya Mungu tuyatumie maombi.
Okay.
Na mambo ya kidunia ni shetani, wamfuate shetani hivyo.
Kwa point hiyo ndo maana mziki wa zamani uliishi sana kwenye masikio ya watu.
Na ndio maana ulikuwa na nguvu sana.
Ehe.
Lakini kwa sasa watu wanarekodi kila wakati, kila wakati, lakini hawatoki. Na wanaotoka ni wale ambao wanakuwa na support ile ya nguvu nyingine. Unaona? Sasa roho hayumo. Hiyo ndio shida hiyo.
Kitu ambacho unaweza ukawashauri hasa generation hii ni nini?
Generation ya siku hizi niwaambie wapate muda sana wa maombi. Wasipoomba Mungu na kusoma Biblia na kupata muda kwanza wa kutafakari, hawatatoboa
Unasikiliza mziki wa Injili kwa Watanzania sasa hivi?
sana sana sana.
Waimbaji kama watatu hivi unaweza ukawataja ambao uko nao kwenye
Wale ambao ni mimi nawapenda sana, kuna Ambwene. Yule jamaa anaimba vizuri sana, na isitoshe kumwangalia ni mtaratibu sana, na mambo yake yanavyoonekana hatoitoi hivi, anapata muda wa maombi kama vile yeye alivyoongea. Kuna siku aliongea kwenye interview akasema kwamba kabla hajatoa nyimbo ana compose, anapata muda wa maombi na nyimbo yake ikitoka ni kali sana. Mtu wa pili ambaye nilikuwa namuamini sana, Rose Mhando, yule ni mkubwa sana. Ila sasa hivyo
Watatu?
Watatu niseme Bahati Bukuku. Na mtu wa nne naweza kusema Martha Mwaipaja. Ila sasa niwaambie shida iliyopo, waimbaji wengi wa Tanzania wengi wameshaharibu ndoa zao, ni waimbaji wanajitegemea, wana watu wengine wa kuwasupport. Hiyo sasa nataka niwashauri wa Tanzania, mlikuwa ni waimbaji wazuri sana, kwa sasa mmeboronga, mmeharibu. Rudieni kwenye ndoa zenu, waume zenu wawasapoti, wawaombee ili huduma ya Mungu isonge mbele.
Na ili wimbi la kuvunjika kwa ndoa linasababishwa na nini kwa waimbaji wa Injili hasa wa sasa hivi?
Tuseme kwa kina mama, kina mama wanapotoboa wanasahau waume zao, shida, kiburi kinapanda. Wanapanga mambo ya kwenda kwenye mikutano, hawahusishi waume zao. Shida sana hiyo. Ukitaka kuwa katika kwenye mambo ya kiroho sana, lazima mume wako au mke wako mkae pamoja, muombe kwa pamoja, na mnapopanga muwe kwa pamoja, na ndio ibada hiyo ya kweli hiyo.
Na ndio ibada hiyo.
Hapo sasa unapokwenda tofauti unaharibu.
Kwa wakitoboa tu keche
Hao kina mama hao wa Tanzania hao wakitoboa waume zao wanaachana, wanapata watu wengine wa kuwasapoti, waume zao wanakuwa hawana neno. Niseme kweli, ninaumia sana. Nyinyi wa Tanzania, wanawake wa Kitanzania mliookoka, acheni tabia hiyo, muokoke kweli kweli.
wanakukela yani.
Sana sana. Wengi, wengi. Afu unajua wanapoachana wanaenda kwenye mitandao, unajua mimi, oh, nini tena? Umeshakosea njia.
Yes.
Lazima ufuate njia ile Biblia inavyosema. Mme na mme kwa pamoja, wakae wamwombe Mungu, kama ni kufanikiwa wote kwa pamoja, na ndipo mtapata kibali cha kuingia mbinguni.
Kabisa.
Tofauti na hiyo, mtapata watu wa kuwasupport na kuwafanyia mambo ya mabaya. Watanzania wanapenda sana pesa. Ukiongea na mwimbaji wa gospel Tanzania ili kwamba kusaidie wewe na ni injili, mpaka kuchaji pesa, na sio pesa ndogo, maelfu. Shida sasa, watu walioko huku na walioko huko wanapenda sana makolabo, hawana muda wa maombi. Watu mjifunze kuomba Mungu jamani. Msio mnapenda sana makolabo ili kwamba mtoke. Fanyeni kazi ziwatoe, muombe Mungu awatoe. Hiyo ndio shida ya watu wa sasa hivi bwana.
Okay.
Watu wanataka kutumia nguvu sana, hawana muda wa maombi.
Yaani mtu anataka umaarufu
Wanataka umaarufu kuliko ile kazi ya Mungu anayoifanya. Na shida wanapofanya hizo collab, wale ambao wameomba hizo collab hawatoki, wanabaki pale pale. Wanaosonga mbele ni wakina nani? Wale wa gospel, wale ambao wamekisha inuka. Hiyo ndio shida hiyo.
Kwenye ngoma yako mlihubiri sana watu wakaokoka.
Na wimbo ambao nakwenda kutoa kwenye video unasema hivi, watu wamejichanganya sana na walifanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Wengine walikuwa ni waimbaji ambao dunia yote inawafahamu, lakini wamejichanganya bana. Wamefuata mambo, yani wametaka kuambatana na Ibilisi ili kwamba wape pesa. Ile nia ya kuhubiri watu waokoke haipo. Na ndio shida sasa, watu wamepotea. Nyie acheni tabia hiyo. Nina hasira sana na nyie sana.
Bwana, unaisikia hiyo ngoma, unaisikia background inaimba, ni ngoma ya mtumishi wa Mungu.
Yeah. Kaokoka, mlihubiri watu wakaokoka, leo mmejichanganya, mmemaliza vibaya. Mrudi Mungu, mrudi Mungu, hivyo naye atawasamehe yo yo yo, hivyo.
Ai bwana. Bwana, tunapozungumzia mziki wa Injili sio Tanzania tu, na kwa lugha hii ya Kiswahili sio Tanzania tu.
Yeah.
Hapa tuko Marekani tunakutana na watumishi kama hivyo. Mimi naamini part 2 ya mtumishi wa Mungu itakuja akitoa wimbo na hiyo video. Kwa leo hii tuishie hapa, labda kama una la ziada, lini video inatoka na kitu gani ambacho wakae nacho mkao kabisa?
Kwa kweli najipanga, najiandaa kwa maombi na kipato, ili nikitoa video ionekane ni nzuri. Watu wanapenda sana vitu vyenye quality.
Yeah. Yeah.
Hivyo kwenye miezi miwili au mitatu watapata kitu kabisa.
Okay.
Nina YouTube yangu, ingia pale, inaitwa Abeli Nkurunziza, support pale.
Yeah. Okay.
Mimi si kama wale wengine wanaopenda sana majina atoke.
Yeah.
Mimi ni mhubiri, nataka nihubiri